Kuna hizi comments za majibizano kati ya Baba Levo na Hamisa Mobetto zinasambaa sana huko mtandaoni. Hizi ni comments ambazo ziliwekwa siku ambapo Baba Levo aliandika akimshauri Ommy Dimpoz kwamba asimtupe baba yake mbali na kuwa hakumlea, aangalie namna ya kumsamehe, pengine asihesabu makosa yake, lakini tu azingatie kuwa huyu ni baba yake mzazi na kama ana shida basi ana wajibu wa kumsaidia. Sasa kuna mmoja ya watu walikuja kumuuliza Baba Levo, akawa anamwandikia hapa, mshauri na bosi wako hapa, nadhani unamwambia Diamond Platnumz kwamba awajibike kwa kutoa matunzo kwa watoto wake wote ambao amepata na wanawake zake. Sasa kuna mmoja ya shabiki nadhani aliingizia masuala ya Hamisa Mobetto hapa. Baba Levo akaja kuandika kwamba Hamisa Mobetto, kwako ushahidi tunao, tajiri anamwaga mahela. Akaweka emoji za kucheka hapa. Hamisa akaja kumjibu Baba Levo, tajiri gani kwanza, tuanzie hapo. Akaweka emoji kama anashangaa hivi, na anazimwaga wapi? Huenda anaweza kukusindikiza tukaziokote. Baba Levo akarudi tena hapa baada ya kujibiwa na Hamisa Mobetto kwamba basi mama, huenda kweli hatoagi chochote. Akaweka emoji pia za kucheka. So kwa hiki ambacho Hamisa anamjibu Baba Levo hapa ni kama kukataa, pengine Diamond hamwagi hizo pesa ambazo Baba Levo alikuwa anataka kufanya watu waamini huku mtandaoni. Sasa ikumbuke kuwa kumekuwa kuna maneno mengi sana kwamba pengine Diamond Platnumz, hii familia ya DYLAN, kwa maana ya mtoto wake ambaye amempata kupitia Hamisa Mobetto, kama haipi kipaumbele kama zilivyo familia nyingine, kwa maana ya Tiffah na Nillan na yule mtoto wake wa Kenya Naseeb Junior. So ndo maana hapa Hamisa Mobetto anakuja kumwambia Baba Levo, hela gani hizo na tajiri gani ambaye anazimwaga, labda ni kusindikize tukaziokote. Kwa hiyo ni kama kukanusha hiki ambacho Baba Levo alikiandika akidai kwamba Diamond Platnumz anamwaga pesa kumlea mtoto ambaye amempata na Hamisa Mobetto na mpaka ushahidi upo. So kwa majibu ya Hamisa ni kwamba sio hivyo ambavyo inazungumzwa ama inadhaniwa. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.